Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Nyanza TV Tanzania. Langu jina ni Jacqueline Samuel Jisami Kidedea wa bibi yake mtaani na wanangu mtaani ni kuwapa burudani kutokea Nyanza FM. Unakula, unakunywa, unamaliza. Na mimi Kidedea niko hapa kuwafurahisha, maswali yatahusika, kula kutahusika, burudani zitahusika. Usitoke na usibanduke na zama ndichi kwa wanangu. Okay, nimekuambia niko na wanangu mtaani. Mimi lengo langu bwana ni kuburudika na wanamtaa kupitia Nyanza TV. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Sona Mwandi Mbusi.
Sona Mwandi?
Mbusi.
Okay, wewe umeoa?
Nimeoa ila mwanamke alinikimbia.
Okay, mwanamke alikukimbia. Kwa nini mwanamke alikukimbia?
Alinikimbia kukosa hela.
Sasa kwa nini unakosa hela mwanaume bwana?
Shida.
Okay, sawa. Nataka uniambie hapa Eman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Yupi?
Yaani gentleman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Miezi 9.
Basi umetisha, angalia kamera yetu ile pale, sema Nyanza Farm chaguo langu.
Nyanza Farm Chaguo langu.
Farm chaguo langu. Yeah. Huyo ni mwanetu wa kwanza bwana, kutokana na changamoto za maisha. Mama watoto aliyeya. Anakuambia gentleman anatumia miezi 9. Gentleman anatumia miezi 9 kujifungua. Je, ni kweli? Okay. Kuna wanangu kibao nije. Tunaendelea. Bwana, mambo vipi?
Shwari, niaje?
Fresh. Wanakuita nani?
Mr. Ben Ruben Somanda.
Okay, wewe unafanya shughuli gani Ruben?
Mimi biashara yangu nafanya phone accessories.
Okay, huyu ni Mr. Ruben bwana, yeye anauza simu. Haya ndo kazi anayojishughulisha nayo. Umeoa?
Sijaoa ila na mtoto mdogo.
Okay, sawa. Nilitamani nijue jina la mama mkwe wako. Haya sawa. Huyo uleza naye unajua jina la mama yake mzazi?
Mamake mzazi jina lake silijui. Mke wangu.
Okay, sawa.
Mke wangu namjua mama yake isipokuwa jina tu.
Yaani unamjua mama mkwe wako sura, umjui jina?
Simjui jina.
Okay, mimi nataka unywe maji.
Maji kiasi gani?
Maji lita 1.
Lita moja, lita moja, lita moja fresh.
Lita 1 bila kushusha.
Nashusha mtu wangu.
Okay, sawa. A gentleman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Gentleman. Gentleman yeye wajifungue bana.
Umetisha wanangu. Basi sawa. Kama yetu ile pale unaitazama unasema Nyanza FM ni chaguo langu.
Nyanza FM chaguo langu.
Yeah. Mwanetu umetisha namna hii hapo. Stoke usibanduke, mimi bado nipo nasababisha mtaani. Jacqueline Samuel Jesami Kidedea bibi yake ndo bado niko na wanamtaa. Ngoja kwanza, umeoa?
Eh?
Umeoa?
Ndio.
Una mke?
Sana.
Mama mkwe wako anaitwa nani?
Anaitwa Mama Hepi.
Mama mkwe wako anaitwa nani?
Jina la mama mkwe wako siwezi kutaja.
Yaani hujui jina la mama mkwe wako?
Priska.
Priska? Una uhakika?
Ndio.
Tumpigie mke wako?
Why are you running?
Tumpigie mke wako?
Kwa nini sasa?
Si tujue je, wewe umeniambia mama mkwe wako anaitwa Priska.
Priska.
Anaitwa Priska. Una uhakika?
Ndio.
Tumpigie mke wako.
Unaye namba?
Ndio unanipa, sina mke wako. Lete tumpigie tumueleze.
Andika sita.
Ngoja sawa. Mama mkwe wako anaitwa Priska. 06 Aha.
89 79 02 70.
Aha. Aha. Aha.
Ndio hiyo hiyo.
Okay, sawa.
Mpigie.
Ngoja tumpigie. Huyu bwana anatuambia mama mkwe wake anaitwa Priska. Tunampigia mke wake atuambie je ni kweli au wanaoa tu wanajamiana na watu wasiojua wanajamiana na kina nani. Ngoja tuone.
Inaita tu.
Umenipa namba sio?
Inaita sinaita au?
Umenipa simu yako iko wapi?
Simu yangu iko charge.
Unaona?
Nini sasa?
Umetaja namba ya nani? Umetaja namba ya mshikaji wako? Mbona mnakata? Unaambia tukate.
Inaita.
Simu yako iko wapi?
Labda iko kazini.
Okay, sawa. Habari?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Wanakuita nani?
Ramadhani.
Unaishi wapi?
Biashara.
Unaishi biashara? Okay, sawa. Una mke? Mama mkwe wako anaitwa nani?
Mama wangu anaitwa Julius.
Mama mkwe. Mama mkwe Julius.
Nimesema mama mkwe wangu. Sijui la mama mkwe. Julius Makongoro.
Mama mkwe. Mama wa mke wako. Anaitwa Julius. Julius. Au mimi sijaelewa.
Labda hujaelewa.
Tumpigie mama watoto.
Tumpigie.
Hiyo hamna.
Bwana, mtaani kuna mambo. Mshikaji huyu hapa anatuambia mama mkwe wake anaitwa Julius Mahongolo. Anyway, sisi ni kina nani tubishe, tuko hapa tunaendelea kusababisha mtaani. Habari yako? Habari yako bwana. Habari, naogopa. Habari yako?
Safi, mambo.
Poa, uko poa?
Fresh.
Kabisa.
Sana.
Viatu vyako vina rangi gani?
Nyeusi.
Una uhakika?
La.
No, sasa mbona unaangalia? Shati yako ina vifungo vingapi?
Ina vifungo 6.
Tuhesabu.
Hesabu.
Tuanze. Cha kwanza kilikuwepo hapa, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba.
Cha saba.
Umenidanganya.
Cancel kimoja.
Umenidanganya.
Nimecancel kimoja.
Umenidanganya.
Cha nini?
Mke wako anaitwa nani?
Eh?
Mke wako anaitwa nani?
Naitwa Ana.
Mchepuko wako anaitwa nani?
Mchepuko mimi sina.
Oh God, please no.
Una uhakika?
Sina mchepuko.
Kweli?
Live.
Okay. Gentleman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Nani mke wangu?
Gentleman anatumia miezi mingapi kujifungua?
Ile swali mbona nitakuwa gumu sana. Miezi 9.
Gentleman anatumia miezi 9 kujifungua.
Yeah boy.
Hapa ni Kitaa Sopo na Kidedea. Ilikuwa ni Nyanza Farm na Jacqueline Samuel Jesami Kidedea wa bibi yake. Endelea kutufuatilia Nyanza TV Tanzania. Unadondoka YouTube, una subscribe, una like, una comment, afu inakuwa wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote. Ciao till next time. Bye bye.